Tajiri Mo Dewji haahidi sajili ya mchezaji mmoja mzito, mchezaji mmoja mkubwa, mchezaji mmoja aliyesalia wa kimataifa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Inatarajiwa kuwa ni striker ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Pa Omar Jobe. Na hapa rais wa heshima wa klabu hiyo bilionea Mohamed Dewji amethibitisha na kuweka wazi ya kwamba ni kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko tayari na kilichobakia hivi sasa ni kumtambulisha mchezaji huyu, lakini tarehe husika ambayo inatarajiwa mchezaji huyo kutambulishwa ni tarehe ya Simba Day ambayo of course kuna mchezaji ambaye inasemekana atashitua mioyo ya watu, atashitua mioyo ya watu. Ni nani hasa? Pengine watu wanamhusisha kuwa ni Faisal Salum Abdallah, wengine wakieleza kwamba si Faisal bali ni Fiston Kalala Mayele, na wengine wakisema ni Stephane Aziz Ki. Ni wachezaji watatu wakubwa ambao walikipiga na wanaendelea kukipiga wengine katika ardhi ya Tanzania, na ni miongoni mwa wachezaji ambao of course tetesi zao zinasambaa kwa kasi sana. Pengine inawezekana wakawa ni sehemu ya usajili wa kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao katika mashindano ya kimataifa, lakini pia mashindano ya ndani. Hapa tunazungumzia ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hicho ndicho ambacho tajiri Mohamed Dewji na pia amewaahidi na kuwatoa hofu mashabiki wa Simba, wapenzi na wanachama wote ya kwamba uongozi uko timamu, uongozi uko strong na kila kitu kinakwenda vizuri. Pesa zinatumika kwelikweli kusajili wachezaji wazuri na kwa rekodi ambayo imetengenezwa once again ama kwa mara ya kwanza kabisa Simba Sports Club hadi kufikia hivi sasa wametumia zaidi ya bilioni 6 katika usajili wa wachezaji wapya, lakini pia katika kuwalipa mishahara mascouts, lakini pia katika kuextend contracts za wachezaji ambao bado wanasalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni bilioni 6. Ndugu mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo ni.